Mambo mazuri kama kawaida ndugu mzee baba. Mimi niko vizuri, si unaona nanenepa hivi? Yaani mimi sina shida. Nanenepa kwa sababu ya ukubwa wa Yanga. Yaani nawili kwa ajili ya Yanga. Mambo yote kwa ajili ya Yanga mzee baba. Zimebaki siku sasa hivi siku ngapi? Zimebaki siku 20, siku 8. Tunamaliza mwaka. Yanga anabiti 49, Yanga katika mechi 6, kamtia mtani, kamtia mechi 4, kapata sare 2. Yanga anaongoza ligi kuu Tanzania bara, Yanga anaongoza jamii, Yanga anapiga pira kubwa mno. Kwa maana mimi sifanyaje? Mimi naenda katika Christmas, naenda katika mwaka mpya, nimenenepa na furaha kubwa kweli kweli kwa ajili ya yote ya Yanga ndugu yangu.
Kwa ajili ya yote ya Yanga. Yanga ina mchezo kesho kutwa dhidi ya Azam. Azam wanakuambia bwana, siku hiyo Yanga hatochomoka hapo kwa Mkapa.
Nimemwambia hivi, Azam apite juu, apite chini, iwe mvua iwe jua, Azam ni halali yetu, hawatoki. Utasikia gumi la shingo, gumi la roho. Hapa tarehe 25 Azam hatoki chomoki kokote. Kaka mimi nakwambia hivi, mimi niko serious na focus, kila mechi kwangu mimi ni finali. Mechi ya Jumapili kwangu mimi ni finali. Nitamvalia jezi ya dharura, jezi nyeusi kwa kilazima, atake asitake, nitamvalia jezi nyeusi pale. Lazima nimchinje, lazima upate show zile za Lomalisa, burudani ya Faisal. Lazima tarehe 25 uzipate zile show zake ni pale. Baada, kwa sababu ni sikukuu na wananchi hawa siku ya sikukuu wanataka furaha na burudani, ndio utapata kwa Yanga. Utamkuta mzee baba Kibwana Shomari ambaye anamwaga maji mwenyewe kama meneja Dawasco, ndio show zake zile. Kiungo hatari Wakili Msoni, Bernard Morrison ndo anazitamani hizi mechi kama hizo za sikukuu. Jesus Dukapele Morocco ndo anazaliwa, ndo show zake zile, ndo anazitaka hizo siku ya Jumapili. Yaani Jumapili nimesema hivi, mwana Yanga, ikiisha misa tu ya saa 4, najua misa itakuwa moja, misa saa 4 tu. Njoo hapa tuje kupata burudani. Misa 2:15, lakini tuje saa 4 tujaze uwanja, alafu wale wajione kama kwa wageni wakati mechi wako nyumbani kwao. Nakwambia hivi, Azam hawatoki. Yaani tutawafanya kitu kibaya ambao hawajawahi kufanya duniani. Tumesema katika amri 10 kuna amri ya ngapi? Tumesema amri ya 7 ya kuua, ambao Mungu anasema tusiue, lakini tutamuua kilazima kwa sababu ana adabu. Na tumesema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ndo Yanga. Wanatutukana sana mitandaoni, wanatuziaki sana. Wao wana nini? Kwa sababu wanauza askrimu. Wao wana nini? Kwa sababu wanauza biskuti. Wana nini? Kwa sababu wanauza biberiti. Tutawaonesha sisi ni nani pale Azam. Tutawafanya kitu kibaya ambao hawajawahi kufanya katika maisha mwake. Ni tarehe 25. Hawatoki. Nachukua maneno yangu nakwambia hivi, hawatoki Azam hapa kwa Mkapa. Huu ndio uwanja wetu sisi hapa. Hapa anapigwa Simba nye mzungu, anapigwa Simba nye chama nye sako, sembusha Azam. Azam ana mchezaji gani? Nani huyu mchezaji wa nani? Ngoma si nani? Nani wa mchezaji gani ambana?
Wako vizuri msimu huu Azam wako vizuri.
Amakinyo nani? Nani? Vizuri kwa Simba sio kwa Yanga. Yanga hii haiwezi kujaribiwa na timu ndogo ndogo. Yaani sisi level yetu ni wakubwa kama Argentina wale mabingwa wa dunia. Wao ndio level yetu, tukutane, tucheze nao, tupishane nao, tudundane nao. Au Faransa ndio level zetu. So hawa sio Simba, sio Azam, hao zote timu ndogo ndogo hizi. Hizi mimi nazidunda kama nimechukua. Yaani kama Azam ana tofauti na Mwemba uani. Muda wote naokota. Yaani nitamkunguta tarehe 25 mpaka wataniambia. Azam aniambia hawa. Azam hawana tofauti kama pilau tu la Mheshimiwa Rungwe. Yaani nataja kwa mbwembwe lakini haina nyama, ndo Azam. Wanataja kwa mbwembwe lakini hawana ladha. Tutawashughulikia hapa. Kwa maneno yangu nakwambia hayo.
Mwalimu, kila ukimwangalia mtani wako unamuonaje? Mechi ya jana dhidi ya Kagera Sugar 1-1, lakini ana mchezo na KMC pale pale Mwanza. Unaionaje hiyo?
Simba anakufa kifo cha mende. Simba unajua ndio timu mbovu kuliko timu yoyote katika msimu huu. Na ubovu huu hauji kwa bahati mbaya. Ubovu huu wenyewe viongozi wa Simba wametengeneza. Na sisi bahati mbaya tunavyowaambia maana yake sio kama tunawachukia. Tunawaambia tunawapenda kwa sababu ni ndugu zetu. Tunawaambia ili wajirekebishe. Simba hawezi ukasajili wachezaji kama kina Akpani, wakina Okwa, wakina Mzungu, wakina Kibu, ukasema ni timu ambao kwa kushindana ligi kuu Tanzania bara. Haiwezekani. Yaani kikosi chao wanatakiwa wafumue chote. Sasa kile hawezi kufumua hata dirisha dogo. Lazima ufanye ile transformation, yani kama dirisha dogo ufanya kidogo, mwakani dirisha kubwa kidogo, utengeneze timu. Kipindi kile na sajia kina Yani Kibangala, kina Joyce na Malisa, wakina Bilgimana kutoka Newcastle United, wakina Tusila Kisinda, tuliwaambia tunaita wachezaji wakubwa, nyinyi tafuteni wachezaji wakubwa. Wakaenda mtaani kwenda kutafuta wachezaji wadogo wadogo. Ndio shida ambao mtani anakutana nayo. Shida ambayo anakutana mtani maana yake nini? Ni quality za timu. Yanga amemzidi Simba kwa level kubwa zaidi. Azam amemzidi Simba kwa level ya quality ya wachezaji. Simba ambacho wanachopata nafasi msimu huu kwa sababu wamebaki na nini? Na jina. Mimi nakwambia tu mtani. Mtani Jumapili ana vitu viwili.
Aniombee mimi nimfunge Azam ashike nafasi ya pili, au akubali mimi Azam anifunge washike nafasi ya tatu. Kupanga ni kuchagua. Wao ndo wataamua hata Jumapili. Waje kunishangilia mimi nimpige Azam.
Atakushangilia vipi wewe na wakati wewe ni mpinzani wake?
Kwa sababu si nataka nafasi ya kimataifa ashike nafasi ya pili.
Lakini ligi si bado mbichi.
Blaza, ligi ishaisha hii, blaza, ligi ishaisha tongea jana na Kagera. Yaani ligi imeisha tongea jana. Hapa tunakamilisha tu ratiba kwa sababu inawezekana Yanga hii nani atamzuia? Haiwezekani mtu akumzuia. Simba ndo atanizuia mimi? Ni madunda wote na ngoza ndo atanizuia Simba. Kwa mimi nishamaliza ligi tongea mechi ya jana Kagera jinsi alivyopoteza. Pointi 6 mimi wanifikii. Msimu uliopita nilisema Simba akiongoza ala siku moja ni nyongo za Simba msimu huu wakichukua kikombe cha ligi kuu Tanzania bara. Nimekaa pale waniite mbwa. Simba hawana kikosi. Tatizo la Simba wana matatizo makubwa katika wachezaji. Kama timu haina hata basi, hiyo inaweza kuwa bingwa. Yaani timu inashindwa na EF na Prison ambao ni ya mabasi na makopolo.
Simba Queens wamekuja na basi lakini leo.
Wamekuja na Tata pale. Muona ile Tata lile? Tata limeharibika ni mapa shilingi 50,000 wamerekebisha ile gari. Sasa timu sasa wamekuja ile haya, wamekuja sasa wametoka Costa, wamekuja tu Tata. Watakuja na Kilukuu hapa mpaka uwanjani. Sasa hiyo ndio timu ndio iende kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Yaani hata kafa aseme eti bingwa wa nchi ni Simba. Timu haina cost, haina gari, haina wachezaji. Wameenda hapa mpaka Kagera karibia kilomita 1500. Washindia mikate huko unaona kwa katika mitandao. Timu yashindia mikate inaweza kuwa timu hiyo. Yaani timu haina wachezaji ambao quality. Jana anasema atoke Boko, watu wote wanasema anaingia Kibu Denis wanashika kichwa. Sio ni timu. Yale wachezaji ambao wako nje wabovu, waingia ndani wabovu, alafu sasa tunasema timu iende katika kimataifa. Ndio maana nakwambia Simba wana kila sababu ya kubaki kufanya transformation. Wajitahidi msimu huu. Watoe pesa. Pesa hawana kwa sababu mdhamini amekataa kutoa pesa. Pesa hawana. Sisi tumemwambia hivi, Garibu amesema anatoa mkopo, watawapa bilioni 10 ili wakasajili wamfuate Garibu. Na mimi nimesema washabiki wa Yanga mwenye pesa tuwachangie Simba wapate.